Ona madamu wangu Helen Kazimoto, mambo?
Poa mzima?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Asante sana.
Wewe uko kitofauti, lakini tulisema sasa hapa ni pink na white. Wewe umetujia na kijani na huko chini sijui ni nini. Why?
Kwa sababu napenda kuwa tofauti.
Helen, Helen.
Kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Okay. Kwa wasiomfahamu bwana, huyu ndio coordinator wa event. Muonekano huu ambao uko hapa, namna ambavyo tunaona nyuma huku mapambo nini, ni Helen Kazimoto, right? Nimekosea?
Hujakosea.
Niko sawa?
Kabisa.
Okay. Umefanya hii event, utofauti wa event hii ambayo umeiandaa leo na event nyingine ambazo ushawahi kuzifanya ni upi, Helen?
Kwanza aina ya crowd ni tofauti, alafu pia kucelebrate young age kwenye kufikia ndoto zao. Kwa kitu ambacho anakifanya Paula leo sio kitu ambacho ni generic ama kila mtu anaweza kudare. Kwa hiyo ni kitu special and I'm proud to be part of the team.
Hiki ni kitu kikubwa sana. Paula alisema kupitia Wasafi FM amewekeza zaidi ya milioni 500. Helen, kwa Paula ni kama mtoto wako tu, unaweza kusema ni mtoto wako. Unajifunza nini?
Napenda daring yake, napenda anawaza mahesabu ya mbali ambayo sio rahisi kwa umri wake, kwa binti wa umri wake kuwaza picha kubwa ya mbali. So namtakia kila la heri na tuko nyuma yake kwa ajili ya support.
Mimi nikushukuru sana Madam Helen.
Shukran sana.
Karibu, endelea kuenjoy.
Have a good Pink Friday.
Thank you so much.